Hivyo kwanza tutambue tunaadhimisha ikiwa sisi ni wadau wa kupiga vita masuala ya udhalilishaji, na kama tunavyofahamu kuwa toka mwaka 91 maadhimisho haya yamekuwa, na sisi pia tulikuwa mstari wa mbele. Lakini tufahamu kuwa kila mwaka kunakuwa na tunasema message, ujumbe. Na ujumbe wa mwaka huu nafikiri wengi wetu tunaufahamu, udhalilishaji wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto, tunasema kuwa sasa basi. Sasa basi isiwe kwa maneno tu. Sasa basi iwe kila taasisi inoshughulika na masuala ya kupiga vita udhalilishaji ichukue nafasi yake katika kutekeleza na kuona kweli udhalilishaji sasa basi kwa Zanzibar. Kwa sababu nimewasikia kuna baadhi wanasema hasa vitendo hivi sisi wengi 99% ni Waislamu na vitendo hivi vinafanyika, kuna kama aibu fulani. Kwa hivyo hebu tuondokane na hii aibu. Kila mtu kwa upande wake ashiriki kikamilifu katika kuona vitendo hivi havitendeki. Katika ngazi ya familia, wanafamilia wachukue juhudi za makusudi kuona kuwa katika familia zao vitendo hivi havifanyiki, na iwapo tusiombee itatokezea familia, tuwe wazi kuieleza, kwa sababu tunaponyamaza ina maana kama tunalea vitendo hivi viovu. Kwa hivyo tuzungumze, na sote sisi tunatakiwa tufumuke, na ndio maana tuko hapa tukachukua vyombo vya habari na wana CSO, kwa sababu tunajua kama sisi ni watu wa kuzungumza, wa ku speak out. Jamii waliokuwa ambao hawawezi kuzungumza ni kama sisi tunawasemea. Kwa hivyo nafikiria familia ichukue nafasi yake, masheha wachukue nafasi yao, jamii ichukue nafasi yao, walimu wa madrasa, walimu wa skuli, sote kwa umoja wetu tukisema kuwa sasa udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, hata na watoto kwa maana watoto wa kike na watoto wa kiume, sasa basi natumai kwa nguvu zetu za pamoja tutaweza kuondosha huu udhalilishaji. Tuungane na rais wetu na viongozi wetu wale ambao tunawaona kama kweli wanataka hivi vitendo viondoke, tuungane nao tuone kuwa hivi vitendo vinamalizika. Kwa hivyo majadiliano yetu natumai yatakuwa mazuri, yataleta faida kwetu sote, kwa sababu haya majadiliano au na hii uwasilishaji wa matokeo sio kwa ajili ya TAMWA, lakini ni kwa ajili yetu sote ambao tunafanya shughuli hizi. Tutaangalia wapi kuna mapengo yanatakiwa kufanywa kazi. Nini hatua gani zichukuliwe na nani anatakiwa afanye nini. Kwa hivyo kwa umoja wetu tutakaposhirikiana, natumai swala hili tutalimaliza kabisa kabisa. Nisichukue muda nikatoa utamu wa presentation yetu ambayo dokta atatuwasilishia.
Kwamba mtoto wa kike kakufata, katoka kwao pengine huko wa mbali huko Chukwani, kakufata wewe mjini, maeneo ya Jang'ombe. Kwa nini wewe usikatae? Unamfungulia mlango, unamkaribisha, unanunua vitafunio, mnafanya mnayoyafanya, alafu unasema sheria itizame mwanamke na mwanamume. Na wewe mtoto wa kike, mtoto wa kiume, kataa. Kataa, usiukaribishe ubakaji ili na wewe sheria isikuhukumu. Sasa wewe kama unajikubalisha, na wewe una matatizo. Na hata huyo baba kwenye gari Bi Yusufa alikuwa na yeye ana sababu ya kupiga kelele, jamani, huyu anataka nimbake, mie sitaki. Ukatae na wewe, usiukaribishe ubakaji. Wewe mtoto wa kiume unaukaribisha ubakaji, alafu unasema matatizo ni mtoto wa kike. Matatizo ni mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini pia matatizo wazazi, kwa baba pia na mama, kwa sababu wewe kama mzazi, mtoto wako katoka alikotoka, kavaa alivyovaa, anakwenda kwa mwanamume, wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo hii sheria pia mimi wanaposema watu, basi na mimi langu nasema kama ni kuwajibishwa, wazazi wajibishwe na watoto wajibishwe. Ikiwa baba, Mama, kwa sababu wewe ndio mlinzi wa yule mtoto, wewe ndio mchunga uchunga wako. Kwa nini ulikuwa wapi wewe usichunge uchunga wako? Hata ule uchunga ukatoka ukaenda unakokwenda, alafu mwisho wa siku anatiwa hatiani mtoto wa kiume, wewe unasema oh, kaonewa mwanangu, na wewe ulikuwa wapi? Pengine wewe mtoto wako wa kiume unalala naye nyumba moja na mtoto wa kike anaingia mle mle mwako, wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo kama tunazungumza na harakati mabadiliko hizi sheria imwajibishe mtoto wa kike, wa kiume, lakini na hata wazazi kabisa.
Zote mbili.
Na jingine mimi nilikuwa nataka kusema ambalo katika ripoti sikuona mapendekezo au
Nalizungumza mara tatu mpaka nne nikija katika hapa. Jamani, waandishi wa habari mnaweza kuitengeza jamii au kuibomoa. Sasa unakuta kuwa wakati mwingine mnapochukua hizi rekodi za kesi, unakuta aidha hujui hawa waandishi wanazitolea wapi. Mathalan, mfano wa kesi hii ya Ramadhan Nasibu. Katika kesi hii ya Ramadhan Nasibu, kuwa mwisho hakimu anasema kuwa adhabu zote hizi zende kwa pamoja. Sasa nini jamii? Jamii watakwambia mtu kafungwa miaka 80. Lakini hapo ukiangalia kama sikosei itakuwa amefungwa mtu miaka hii 30. Kwa hivyo unaposema kuwa miaka 80 80 80 tu mpaka unajiuliza, hey, umemfunga 80, umemfunga 80. Jambo ambalo unakuta wakati mwingine huwa tunakushaurini kuwa mnapoona mna kesi ambazo zina interest kwa jamii, basi ni swala la kuja kwa in-charge wa kituo, mkaenda kwa hakimu husika akakupa faili ukaweza kurekodi vizuri, ili jamii usije ukaweza kuipotosha katika nini, na hasa katika masuala haya ya ripoti ambayo bila shaka mnayaandaa. Lakini pia vile vile tuje katika hizi kama ambazo mambo ya adhabu kama ambavyo mlivyokuwa mnazungumza. Tukumbuke kuwa sasa hivi kuna maingiliano makubwa baina ya sheria, wanasiasa, wanaharakati. Na kama ambavyo tunavyojua kuwa katika utoaji wa adhabu kuwa huwa tunaangalia vitu viwili. Tunaangalia procedure inasemaje na sheria inasemaje, lakini pia vile vile huwa kwa sababu tunasema kazi kubwa ya mahakama si kumpa mtu adhabu, lakini kumrekebisha. Na pale ambapo swala linapokuja kwenye kurekebisha, kwa sababu huwa tunaangalia penology na criminology. Je, yule ambaye amekuja ana miaka 70, unapofunga miaka 30, japo tunasema haifiki, kule atakwenda kufanya nini? Mnapeleka wagonjwa, kwa sababu tukumbuke kuwa watu wa chuo cha mafunzo wanasema wanataka nguvu kazi. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo unavyozingatia mpaka vile unatoa ule uamuzi. Ni kweli kuwa marekebisho yamefanyika.